Wewe Bwana,
Bwana ni wewe tu unayestahili sifa na heshima, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana,
wewe Bwana, wewe tu Bwana,
Bwana ni wewe tu. Baba, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, oh.
wewe Bwana, ni wewe,
Ni wewe tu Bwana tunaabudu siku ya leo.
ni wewe tu Bwana,
Baba, unastahili heshima.
ni wewe tu Bwana, ni wewe.
Bwana ni wewe tu Bwana.
Tunawakaribisha tena siku nyingine ya kusikia neno la Mungu na kuwa katika nyumba ya Mungu. Daudi alisema, nilifurahi nilipoambiwa twende katika nyumba ya Bwana. Kwa hivyo leo ni siku njema ambayo Bwana amefanya ili tufurahie na tuweze kukaa katika nyumba yake tukisikia neno lake ambalo ni uzima. Siku ya leo kuna mtumishi wa Mungu ambaye anakuja kushiriki neno la Mungu na kuambia mtazamaji wetu, unaposikia hili neno na uchukue hatua ya imani, maisha yako haitabaki jinsi ilivyokuwa, ya kwamba tunalima visima vya mababu wetu ama mababa wetu, na hii visima ni visima vya uzima, visima vya neno la Mungu ambalo linaleta uzima, linaleta uponyaji, linaleta amani katika ndoa. Siku ya leo nakukaribisha kae usikilize neno la Mungu mtumishi wake anaposhiriki na sisi, na maisha yako haitabaki jinsi ilivyokuwa. Kwa majina naitwa Reverend Judy toka Deliverance Church Bukembe, along Malava Busia Highway. Karibu sana. Karibu mtumishi wa Mungu Reverend Caleb anayekuja kushiriki nasi neno la Mungu. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wakati huu wa kupokea neno la Mungu. Neno lako ni uhai na ni uzima. Mtumishi wako anapokuja kushiriki nasi, tunaomba kwamba umpatie neno la wakati na umtumie kama chombo. Pokea sifa na utukufu. Asante kwa watazamaji wetu mahali wanatutazama. Kuna wale ambao wako na shida mbalimbali. Tunatangaza uponyaji, tunatangaza amani, na wanaposikia neno lako Jehova, wahudumie kupitia kwa neno lako. Asante maana unatenda. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Karibu.
Lakini
Ushike.
ukivaa nguo ni kama umevaa kwa mbao. Watu wengi wanasema kwa nini Mungu hanikumbuki? Kwa sababu dhabihu zako nyingi haziko katika kuijenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
To block God to ruin your life,
Kuzuia Mungu asiharibu maisha yako,
raise a sacrifice for the altar.
inua mchango wako.
Consider this.
Fikiria juu ya haya.
Number one,
Cha kwanza,
consider this.
fikiria juu ya haya.
Sacrifices were given in prophetic numbers.
Dhabihu ilikuwa inapeana katika hesabu
Genesis 15:7-8.
Mwanzo 15:8.
Sacrifices were given in prophetic numbers.
Dhabihu zilikuwa inapeana katika hesabu ya kinabii.
Genesis 15:7-8.
Mwanzo 15:7
Up to 8.
mpaka 8.
Then he said to him, I'm the Lord who brought you from Ur and to give this land, and said to him, and I, Lord, continue.
How shall I inherit this? Others were saying, waliambiwa 4, others were 3, others were 2. All these numbers
Hii hesabu yote
stood for three things, for two things.
ilisimamia mambo
One, perfection.
ukamilifu
Two, generational.
ya kisasi pia.
It has to go to 3 generations.
Lazima ielekee katika kisasi cha tatu.
It is stood for perfection and generations.
Ilisimamia ukamilifu na kisasi.
So it can be given in 3, in 5, in 7, in 10s, in 40s, in 50s, in hundreds, like that. So you can say,
Inapea, naweza sema
I will give
nitapeana 50, 50,000 mwaka huu.
50,000 this year. And you give it in 10, 10, 10. 5 times, generational.
Utapeana kwa kisasi.
Generational. You can say, I will give 70,
Unaweza sema nitapeana 70,000,
40, 30.
40,000 na 30,000.
Perfection, generational.
Hiyo kukamilisha na pia kwa kisasi,
Yes. Yes. Double perfection.
yaani
Generation.
kisasi,
Double perfection.
yaani kuzidisha mara mbili. Naomba usikie
People say, I have been sacrificed because you have not considered the ways of God.
kwamba uko katika wokovu, lakini hujafuata maagizo ya kiungu.
Ali akijipelekea hapo. Amemwambia miaka mitatu, anaweka miaka miwili. Walisikia watu wamekutana na Mungu. Walimwambia 3 years na atokea na 2 years. Singekuwa ni dhabihu kwake, lakini sio kulingana na vile Mungu alimwambia. So nataka ukae hapo unapokaa, tunapoabudu. Leo ni kutafakari dhabihu yako ya mwaka. Na uandike chini. Unaandika hivi. Najua leo nafunza practicals, na practicals ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu watu wanaongoja altar call. Na altar call hakuna. Altar call ndio hii.
Kwa madhabahu ndio hii hapa.
Hiyo altar call iko hivi. Everyone who considers to raise an altar
Kila mtu anayeamua kuinua
can give quarterly, half or in full.
anaweza peana kirobo, nusu ama jumla.
You can write my year, andika hii, my year 2023 sacrifice
Unaweza sema dhabihu yangu ya mwaka wa 2023
to raise an altar for God,
kuinua madhabahu kwa ajili ya Mungu
to build his temple,
ili tujenge hekalu lake
is 100,000. That is example.
ni 100,000. Hiyo ni mfano.
So hiyo nimetoa mfano, lakini kama kufuata yangu pia ni sawa. Kama na yangu ndio neema imefika. Halafu unasema this I give in full, A, B, quarterly or half.
Yaani unapoamua kama ni dhabihu ya 100,000 utapeana kwa awamu ya kwanza, kwa awamu, kwa robo ya mwaka, nusu ya mwaka, ama utajumlisha mara moja.
Nirudie tena.
Sawa.
Sababu naona wengine pale hawajashika.
Hawana kalamu.
Sacrifice this year is hiyo ni wewe mwenyewe uamue. My year sacrifice this year is,
Dhabihu yangu ya mwaka huu ni
na hiyo tu ni kwa altar ya mwisho ya tano. Hii ya altar ya kujenga madhabahu.
hii ya madhabahu.
Hii ya kufanya pesa ikae kwa mfuko yako. Wacha ile za ahadi. Ya ahadi unatoa tunaenda kuamua sema Isaka umekaa hapa, unaweza kuwa na Isaka kwako. Maybe one cow or one house. Ama one son. Sema pastor, nimekupea huyu Samuel akuwe pastor. The only child in my house. Unanisambazia nakaa naye hapa, namfundisha kuhubiri. Kila mara kazi yako ni kuleta unga,
Yote
Na mahitaji yote. Na unawachana na yeye. Usiniulize ati mnaenda naye wapi. Maana umemtoa kama dhabihu, kama Samueli. Si wako tena. Asante dada. Je, unaweza? Sasa wachana na ahadi za Mungu kama huwezi toa Isaka. Tafuta tu ya vita. Uchukue lete ya vita hii. Ama tafuta ingine ya hii rahisi. Wewe mwenyewe kama dhabihu. Achana na kila mtu. Ya rahisi ni wewe sema. Sema mimi nimejipeana bana. Nitume penye mnataka. I am available when you want me to go to tomorrow, or you want me to go to Mateka, or next week I'm going to Matete.
mtomona.
Hiyo pia iko kando. Hiyo ni wewe mwenyewe kama dhabihu iliyo hapa, mwili yako, maisha yako, vitu vya kwako.
Haya.
Lakini hii ya Isaka ni ahadi. Hii ni kama Samueli unamleta ahadi. Nilipokuwa naomba Mungu, niliomba Baba ukinibariki na hao watoto watatu nitakutoa mmoja. Sasa kale nachukua. Unaniletea na ng'ombe na miaka 3 na mbuzi na nguo. Na kila mwaka unashona nguo ukileta. Sasa anakuwa mkubwa na viatu. Si ndio mama Hana alikuwa anafanya? Soma Biblia usikie. Ndio maana Samueli akateua wafalme. Na Hana habari zake zinasomeka mpaka leo, na Penina alisahaulika.
Kweli.
Usifikiri rahisi. Watu wasahau Penina, wamkumbuke Hana. Kwa sababu alifanya kitendo ambacho Penina hangeweza kusema juu yake. Kujifungua na kuwachana na huyo mtoto madhabahuni. Kabisa. Mpaka leo. Hata hajui aliishi wapi. Rudi pale. Sasa nafikiri umetafakari, umeelewa. Unasema dhabihu yangu mwaka huu ya kujenga hekalu ni 100, 500, 200. Na unajua nimesema a sacrifice is something that has value and has a cost and is painful.
Dhabihu ni kitu ambacho ni cha dhamana, ni kwamba kina dhamana na kina pia kinakukuza, yani kwa uchungu.
Umemaliza kuandika? Sasa unaandika jina yako alafu unaagana na Mungu hapa leo, si ndio? Utaiweka tu pale madhabahuni. Unajua hapo ndio watu wanawachania sasa baraka. Hapo ndio Kaini na Abel waliwachania. Hapo ndio Kaini na Abel jamani.
Iliachana
Mungu aliwapea assignment. Kaini akasema, sasa na wacha tu aendelee kuongea. Wacha tu. Ikifika siku yenyewe nitakuja vile nilivyo. Ikifika siku ya tarehe 2 hiyo ama tarehe ngapi ndio watatangaza na watu wa. Na unajua hiyo you don't need to wait for, you can just account it there or you can just say, but I want to see it because prayers must be made at all times with all commitments.
kwamba maombi lazima ifanyiwe kwa madhabahu,
Because I know
kwa sababu unafahamu
the devil does not want people
shetani hataki watu wajenge madhabahu,
to raise altars. He waits for them when they are sick
anaongojea wanapokuwa wagonjwa
to go and sow seeds. Kwa hiyo hapana.
ndio wapande mbegu.
Wakati wanasikia kama ni wa matatizo, unakwambia umeibiwa, panda hapa, si ndio? Umefanya. So it is like merchandising, na Mungu abariki merchandising.
Ni kama kuuza, na Mungu habariki hiyo pata popote.
Ati nikikuombea ati maombi na kutana na pesa kwa njia. The principle is year after year they raise a sacrifice at Shiloh.
Kanuni ni mwaka baada ya mwaka walikuwa wanaweka madhabahu huko Shilo, dhabihu.
The view. So write it down.
Nakili chini,
Kama kila mtu kama hujui kuandika, unaniambia kuja nikuandikie. Unaniambia basi.
angalia miezi 12, siku 366,
Sasa tukianza kutoa kuleta,
Na masaa 52,000.
unafanyanga tu top up, sio? Lakini dhabihu yenyewe unaijua. Hii, naona hii two birds, hii pigeon na turtle, hizo ndizo zilikuwa top up. Pigeon
Yaani njiwa na yule kobe mwingine.
na turtles. Turtle ilikuwa kobe. The land and the air.
The air.
Ni amoni ufunuo rahisi. The sea, the land and the
In the air.
maji.
Na
Lakini ile ya mji ndio ilikuwa inashikilia kwa sababu ni aina kupaa. Anga ni kuishika. So tunajenga. Sasa tunajenga. Na sitaki utoe kwa sababu ya kushurutishwa. Nataka ujiangalie.
tafakari.
Nimesema it is in cash, it is in properties, it is in land.
Ni awamu ya pesa, hali na hata pia shamba.
Unataka mtu aende prison ndio muuzie shamba kumtoa. Ati niliuza shamba kutoa kasini yangu. That is so sad. Unajua wanafanya vitu kama hivi.
Inahuzunisha sana.
Na mtu mwenye alienda prison alikunywa pombe. Akashikwa. Akashindwa kutoka. Mkaita mtu anunue shamba, mtoe. Kijana alishikwa na msichana kwa nyumba wa under 17. Akakatiwa 200,000. Mama akakimbia kutoa shamba. Inakusaidiaje na dhabihu? Lakini ukisikia hii yenye nasema hii, unasema nikikata hapa wataniua, nikikata hapa watanisema, nikikata hii shamba watu watanionaje? Na wewe ulikata ukipeleka kwa prison walikuonaje? Tafakari haya. Siku moja utarudishia jibu. Siku ile utakapouza hiyo shamba, ukienda kulipa mtu aliyepatikana msichana, mtoto wangu hawezi hata shamba ikufe, mtoto wangu aishi. Na ni kweli, mtoto anafaa atolewe dhabihu ya shamba, na mnunuzi atakuja bila huruma, anakulipa polepole. Kwanza atakupea 50,000 ya kupeleka bond, ingine akupee 10 10 5 5, ingine akupee na mahindi. Kwanza unasema nini? Hauna uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hayo ndiyo mambo yatakusaidia. Si watu wameuza vitu wakipeleka watoto shule. It's a sacrifice. You want him to go to school. It's a sacrifice.
Unataka elekee shuleni,
Lakini mtu angesikia umetoa ng'ombe kwa sababu ya kuunda hekalu, angekuita mkutano akwambie tumia hii. Kwa sababu those people who are in the flesh don't understand the things of the spirit. The things of the spirit are comprehended by the people in the spirit.
kwamba wale walio katika,
Connect Isaac and the promises.
unawezaje kuunganisha Isaka na ahadi? Haieleweki.
It is foolishness.
Ni upumbavu,
It is against human rights.
ni kinyume na haki za binadamu.
But in the spirit, Abraham was a man of faith.
Na katika Ibrahimu alikuwa mpaka wa leo, na leo hii Israeli imebarikiwa.
And today, Israel is blessed. Amen.
Amina.
May your generation be blessed.
Kizazi chako kibarikiwe.
Ushaamua? Mimi nangojea kupokea kama hizi makaratasi. Kama sipokei hata ikifika saa 9. Sitoki hapa. Unajua mimi sasa saa zingine
Unatoa nani?
na haya yageuke chemichemi ya fedha utakaoendelea hadi uzee wako.
Amen.
Hautaishi kwa kusononeka, utaishi kwa furaha.
Amen. Amen.
Haya yageuke Ya madhabahu ya nyumba yako.
Amen.
Bwana awabariki.
Amen.
Leteni watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Natumai umebarikiwa na somo letu la leo. Leo tumesoma kutoka kitabu cha Mathayo 6:33. Utafuteni kwanza ufalme wa Bwana na haki yake, na mambo mengi utazidishiwa. Nataka kusema ya kwamba maisha yetu ya kiroho yanahitaji tuipatie kipaumbele. Wengi wamepatia maisha yao ya hapa duniani kipaumbele. Wamepeana kipaumbele kwa maisha yao ya dunia hii. Wamepea kipaumbele biashara zao, wamepea kipaumbele maduka zao, kazi zao na mambo mengi wamepeana kipaumbele, lakini ufalme wa Mungu hawajaipea kipaumbele. Ndiposa Bwana alitupatia neno hili la mwaka kwamba it is a time of redigging and repossessing the wells of our fathers. Baba zetu wa kiroho waliutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Kwa hivyo Mungu anahitaji siku za kwanza za maisha yako. Mtafute Bwana ungali kijana, mtafute Bwana ungali na nguvu, mtumikie Bwana ungali kijana. Pia tumeona kuna njia aina kadhaa tunaweza kuthibitisha kwamba tunautafuta ufalme wa Mungu. Kwanza ni kuomba Mungu kila wakati kabla ya jambo lolote na kwa lolote. Ya pili ni kutafuta upako wa Mungu. Yesu akawaambia wanafunzi wake, msiondoke Yerusalemu hadi mkapokee nguvu. Jambo la tatu ni kuwekeza katika ufalme wa Mungu, ni kutenda matendo ya ufalme wa Mungu, ni kupangilia maisha yako kwa mipango ya Mungu. Usiweze kufanya mambo bila mipango ya Mungu. Zaburi 127 inasema Mungu asipojenga, Mungu asipolinda, tunafanya kazi bure. Na mwisho, ni vizuri kutoa maisha yako, mali zako kama dhabihu mbele za Bwana. Hiyo ndiyo kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Na kuambia mtazamaji wangu, wewe unayenitazama leo, baraka zote unazihitaji ni kutoa moyo wako kwa Yesu. Dhabihu kubwa ni wewe kuokoka. Kupeana maisha yako kwa Yesu ni dhabihu kwa Bwana. Mungu anataka umtumikie, lakini mpee maisha yako kwanza. Baraka kubwa na ushindi mkubwa ni wokovu kwa maisha yako. Popote unapotazama na haujaokoka, ningependa niombe na wewe leo. Rudia ombi hii nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, ninajuta kuishi kwa dhambi, nisamehe dhambi zangu, uniokoe. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na uifute kwenye kitabu cha mauti. Asante Yesu, asante Yesu kwa kunikumbuka na kuniokoa. Kwa jina la Yesu nasema amen. Kama umeomba hiyo ombi na mara ya kwanza, kitu cha kwanza utafanya ni kutoa ushuhuda kwamba wewe umeokoka. Kitu cha pili ni uende kwa Bwana kila siku kwa maombi. Kitu cha tatu, utafute Biblia ama usikie neno ama usome neno. Ni vizuri kumsikia Mungu. Na nne, tafuta ushirika ama kanisa nao hubiri habari njema, uungane na wao. Na kama hauna kanisa lako karibu na uko karibu na maeneo ya Bukembe, ninakualika katika kanisa la Ukombozi la Bukembe. Ibada zinaanza saa 2 mpaka saa 8 kila Jumapili, ibada ya kwanza na ya pili. Mungu akubariki sana na Mungu akuinue. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa mtazamaji wangu popote anaponitazama, hata Mgonjwa, natangaza uponyaji. Kama ana tatizo la ndoa, natangaza umponye, ponya ndoa yake. La kazi, Mungu mbariki na kazi. Anahitaji lolote kwa moyo wake, Baba, ninatangaza siku hii kwamba Mungu unakutana na hitaji lake. Asante kwa wachungaji na maaskofu na wahubiri na viongozi wa taifa la Kenya, tunawaombea baraka. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Bwana awabariki na Bwana awatembelee. Tukutane juma lijalo. Amen.